Our dams are safe and whether our people are safe. And we've done that.
Naye mkewe Rais Bi Rachel Ruto amesema serikali itahusika kikamilifu katika juhudi za kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko, kukiwamo pia kuwapa mahitaji ya kimsingi. Kulingana naye, serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu matukio yote yanayosababishwa na mafuriko, vikiwamo visa vya vifo na wakazi kulazimishwa kuyahama makazi yao. Anasema serikali inaendelea kutathmini uharibifu unaosababishwa na mafuriko, kwa kiwonya Wakenya wanaoishi kwenye maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko hayo kuhamia maeneo yaliyo salama. Alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Earth ambapo alipeana msaada wa chakula kwa wakazi 15,000 walioathiriwa na mafuriko kwenye kaunti ya Machakos.
In the wake of the massive flooding, collaborative efforts between the county government and the national government have mobilized rescue and evacuation personnel, equipment, foodstuffs, and cooking oils, cooking supplement for infants, potable water, non-food items, medical supplies, and shelter to the affected families and individuals.
Serikali kuu kama vile pia serikali ya ugatuzi inawajali. We value our people. We cannot sleep when we know that our people are in trouble. It doesn't matter because of what. And that is why you saw the other day the government saying let's postpone the opening of schools because hatukukuwa na uhakika kama watoto wetu watafika mashule salama usalimini, ama hata pengine hizo mashule ingine imepata maji na watoto hawatapata nafasi ya kusoma. Hiyo ndio kusema serikali inajali, maana tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu watakapofungua shule baada ya wiki moja, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kila kitu itakuwa shwari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu hali ya mafuriko kwenye kaunti ya Machakos, ndipo nahitimisha taarifa zetu za Mbiu Jumatano ya leo.